Tunasema asante kwa ajili ya siku ya tatu. Asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu umekiandaa na umetuwekea mezani pako ili tuweze kushiriki. Asante kwa kuwa umeandaa meza mbele yetu ya Bwana machoni pa watesi wetu, na kuna chakula juu ya meza hii. Tunaomba neema yako na nguvu zako na msaada wako katika Roho Mtakatifu utusaidie kuweza kula na kunywa kile ambacho Mungu umetuandalia tena jioni hii, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza kuhusu kukua na kuongezeka. Leo ni siku ya tatu. Kukua na kuongezeka, growth and advancement. Growth and advancement. Na ndio tukipita taratibu kabisa kuona nini kinachotokea Mungu anapoturuhusu kukua na Mungu anapoturuhusu kuongezeka. Na siku ya kwanza tuliweka msingi mzuri tukisema kukua na kuongezeka kwako sio matokeo tu ya Mungu kuwepo, ni matokeo ya ushirikiano mzuri kati ya Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jana tukasema kuna vitu Mungu hawezi akakupa isipokuwa umekuwa kwanza. Mungu kuna vitu hata viachilia kwenye maisha yako isipokuwa umekuwa kwanza. Na nikasema siku ya jana kuna maeneo manne ambayo unatakiwa kuongeza maarifa yako, kwa sababu tuliona kuna maeneo makubwa matatu ambayo unatakiwa kukua. Tukasema cha kwanza unatakiwa kukua katika nguvu za Mungu ndani yako. Cha pili tukasema unatakiwa kukua kwenye eneo la hekima na maarifa, na cha tatu tukasema unatakiwa kukua kwenye neema mbalimbali za Mungu, neema ziweze kuongezeka kwenye maisha yako. Na tukasema kwenye eneo la maarifa vitu vinne inabidi uweze kuvielewa. Cha kwanza maarifa kuhusu Mungu, cha pili maarifa kuhusu mtu, cha tatu maarifa kuhusu dunia na mifumo yake ya dunia, na cha tano ni maarifa kuhusu shetani yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema neema inabidi iongezeke toka neema kwenda neema nyingi kufikia kiwango cha neema iliyozidi. Haleluya. Haleluya. Na leo natamani tuanze kuangalia njia mbalimbali zinazoweza kukusaidia kuweza kukua. Njia mbalimbali zinazoweza kukusaidia kuweza kukua. Kuna kanuni, kuna principles ambazo mtu akizifuata lazima aweze kukua. Tuliona jana kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15. Tuwekee tena hiyo mistari. Mhubiri 10:15, na tukaona ule Isaya 30 mstari wa 20 na 21, kisha tukaona ule mstari wa Yeremia 6:16. Natamani tuanze na hiyo mistari tena. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15. Mhubiri 10:15, alafu Yeremia 6:16 na ule wa Isaya sura ya 30 mstari wa 20 na 21. Huo ni Mhubiri 10 mstari wa 15. Tusome hayo maandiko tena, 1 2 3. Anasema kazi ya wapumbavu huwachosha kila mmoja wao, maana hajui hata njia ya kuendea mji. Tukasema huyu mpumbavu sio kwamba hana bidii, bidii yuko nayo. Unaona, anasema ni kazi, kuna kazi anafanya, lakini tatizo lake ni kwamba hajui njia ya kuendea mji, hajui njia ya kuendea mafanikio, hajui njia ya kuendea utajiri, hajui njia ya kuendea kuwa na huduma kubwa, hajui njia ambayo anatakiwa apite ili watu waweze kumsikiliza, hajui njia ambayo anatakiwa apite ili aweze kuwa na ushawishi kwenye jamii, ili aweze kuwa na ushawishi kwenye kanisa. Kuna vitu ambavyo ukiwa huvijui, hata kama una bidii, bidii yako inaweza isikulipe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuko hapa nataka tuzifahamu njia. Weka ile Isaya 30 mstari wa 20 na 21. Mungu akihitaji kutusaidia, kitu kimoja ambacho anakifanya, anatutumia walimu, anatumia watu ambao wanaweza kufundisha neno lake, akatumia prophetic and apostolic teachers watuelekeze neno lake kwenye njia sahihi, tupite wapi, tukanyage wapi, ili tuweze kufanikiwa. Huo mstari anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Msaada unaanzia hapa, ili utoke kwenye hizo shida, ili utoke kwenye hiyo misiba. Anasema walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Haleluya, haleluya. Anasema macho yako yatawaona walimu wako. Maana utapewa watu ambao wataweza kukufundisha njia za kupita, wapi pa kukanyaga, ili uweze kuwa na matokeo na matunda makubwa kwenye ufalme. Na mstari wa 21 anasemeje? Walimu wakishatokea, anasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni. Kitu ambacho inabidi walimu wakufundishe, inabidi wakufundishe mpaka ufike kwenye level ya kujua kwamba njia ni hii nayotakiwa kuifuata. Hapa ndipo ambapo natakiwa niweze kupiga hatua, hapa ndipo ambapo natakiwa niweze kwenda. Na Biblia inasema Kwenye njia hiyo hauwezi kupotea. Kwa lazima ufike wakati ambao utajua kwamba hii ndiyo njia ambayo Mungu amekusudia niweze kuipita. Hii ndiyo njia ambayo Mungu amekusudia niweze kwenda. Anasema masikio yako yatasikia. Sio tu kwamba walimu wako watakufundisha, lakini watakufundisha kwa namna ambayo masikio yako yatakuwa yana uwezo wa kujua na kusikia sauti ya Mungu ikwambia njia ni hii ya kuiendea. Inabidi ufundishwe mpaka ufikie kiwango cha kusikia sauti ya Mungu, sauti itakayokuambia njia ni hii na uweze kuiendea. Kwa hiyo utagundua kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mafundisho unayosikia na sauti ya Mungu ndani yako. Mafundisho unayoyapokea yanaamua kwa kiwango gani utasikia sauti ya Mungu. Mafundisho unayopokea yanaamua kwa kiwango gani utasikia sauti ya Mungu. Usipokuwa ni mtu uliyejaa neno ndani yako, uliyejaa mafundisho ndani yako, ni ngumu sana sauti ya Mungu kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kibinafsi. Ili sauti ya Mungu izungumze na wewe kibinafsi, inatakiwa uwe ni mtu ambaye umepata mafundisho ya kutosha, umepata neno la Mungu la kutosha. Sio tu neno la Mungu ambalo umelisoma, lakini pia neno la Mungu la kufundishwa. Neno la Mungu la kufundishwa likiwa la kutosha ndani yako, kuna uwezekano Mungu akaanza kusema na wewe kwenye maono, kuna uwezekano Mungu akaanza kusema na wewe kwenye ndoto, kuna uwezekano Mungu akaanza kusema na wewe kwa sauti ya ndani. Lakini haiji hivi hivi, inakuja ikiwa umesikia neno la kutosha. Kuona kwako rohoni ni matokeo ya neno ulilonalo. Mungu anamwambia Yeremia, waona nini? Yeremia anasema alichokiona. Mungu anasema waona vema, kwa sababu naliangalia neno langu. Maanake kama neno halijaingia ndani yako, hakuna ambacho unaweza ukakiona. Kama unahitaji kuona vizuri rohoni, kama unahitaji kusikia maelekezo ya kimungu, moja kati ya kitu ambacho hautakwepa na unatakiwa kuanza kukifanya kama mtoto wa Mungu ni ufike kiwango ambacho neno la Mungu limekaa la kutosha ndani yako, ndipo hilo neno lianze kukusemesha. Mafundisho yawepo ndani yako, ndipo uanze kuota ndoto ambazo zinafungua hatima yako, zinafungua mahali pa kwenda. Ni mpaka mafundisho yamekuja kwanza ndani yako. Nipe kitabu cha Ayubu, Ayubu 33. Sorry, Ayubu 32 mstari wa 14 na wa 15. Nenda 33, 33, 14, 15. Kuna kitu kitafuta kwenye Ayubu hapa. Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15. Hebu tusome maandiko baoni wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajaye. Anasema wapi? Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Angalia anachokuja kufanya. Mstari wa 16. Anasema hivi, 1, 2, 3. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kumbe sikio lako linafunguka kwa sababu kuna fundisho ndani yako. Lazima fundisho liwepo, alafu Mungu anapokuja kutia muhuri hilo fundisho, ndipo masikio yako ya ndani yanafunguka, na hapo ndipo ambapo unaanza kuota ndoto za kimungu. Hapo ndipo unaanza kupata maono ya kimungu. Hapo ndipo Mungu anaanza kukuelekeza baadhi ya vitu. Hapo unaanza kupata Mungu anakuelekeza njia za hatima yako, lakini ni lazima kuwe kuna fundisho ndani yako ambalo hilo fundisho litamfanya Mungu aje afungue masikio yako ya ndani. Haleluya, haleluya. Kama hakuna fundisho, maanake masikio yako ya ndani kuna mahali ambapo hayawezi kwenda, hakuna kiwango ambacho yanaweza yakaenda. Nisikilize rafiki yangu, ili uanze kuona malaika kwenye maisha yako, lazima kuwe kuna fundisho kuhusu malaika umelisikia. Ili uanze kuona kuongezeka, lazima kuwe kuna fundisho kuhusu kuongezeka. Ili usikie Mungu anakupa mbinu, anakuelekeza kuhusu kuongezeka, lazima usikie fundisho kuhusu kuongezeka. Ili uanze, nisikize, Mungu awezi akaja kwako akakupa kitu ambacho anagundua kwamba ndani ya ufalme wako hauwezi ukakibeba, ndani ya ufalme wako hauwezi ukakifikiri, ndani ya ufalme wako hauwezi ukakiwaza. Ndio maana lazima kuletea fundisho ambalo litakuja kabla ya kile ambacho anataka akupe. Fundisho likija linakuwezesha kuwaza baadhi ya vitu, linakuwezesha kuanza kufikiri baadhi ya vitu. Unapoanza kuvifikiri hivyo vitu, ndipo Roho Mtakatifu atakapokuja kwako na kukwambia fanya moja, mbili, tatu. Haleluya, haleluya. Nenda sura 17 unachosema. Angalia mstari wa 17 unaposema, 1, 2, 3, anasema ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Endelea anaposema mstari wa 18.
Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Anasema kama una fundisho, ndipo Mungu atakuja kufungua masikio yako ya ndani, aidha hata kwenye ndoto, hata usiku umelala, atakuja ili akuondoe kwanza wewe katika makusudio yako. Kuna plani unazo wewe mwenyewe, lakini sio plani za Mungu. Itabidi aje kuondoa kwenye hizo plani. Atasababisha ukutane na mafundisho kwanza. Ukikutana na mafundisho, ataanza kukuondoa kwenye plani za kwako. Hapo anasema atazuia nafsi yako isiende shimoni. Haleluya. Haleluya. Na ndicho ambacho Mungu anakifanya kwenye wiki hii katika jina la Yesu. Unasikia mafundisho ambayo baada ya mafundisho utaanza kusikia sauti ya Mungu ikikwambia njia hii uweze kuiendea. Atakuwa anaiepusha nafsi yako na makusudio ya moyo wako. Atakuwa anakuepusha uhai wako usiangamie. Haleluya. Tuingie kitabu cha Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Yes, Biblia inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, ili wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Hapo jamaa waligoma, akasema lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Sisi tuko tayari kwenda katika njia hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema kwanza hiyo njia ni njia ya zamani, alafu ni njia iliyo njema. Na Mungu anasema hiyo njia hii hivi hivi inahitaji apatikane mtu mwenye kiu ya mafanikio, kiu ya kuona anapata raha kwenye nafsi yake, aanze kuulizia hiyo njia, aanze kuuliza iko wapi hiyo njia, atafute watu ambao wamewahi kwenye hizo njia, alafu aanze kuuliza ni njia ipi nikipita italeta mafanikio, nikipita njia ipi inanipelekea kwenye ukuu, nikipita njia ipi inanipelekea kwenye mafanikio ya kihuduma, nikipita njia ipi inapelekea kwenye mafanikio kiafya, inapelekea mafanikio kibiashara, inapelekea mafanikio kwenye kanisa. Na anasema ukiuliza hiyo njia, ukubali kupita kwenye hiyo njia. Usiulize tu ukaonyeshwa njia. Baada ya kuulizwa hiyo njia, kuwa tayari sasa hatua zako zianze kukanyaga kwenye hiyo njia, kwa sababu sio swala tu la kuijua njia, no, ni swala la kuijua na kupita kwenye hiyo njia. Na leo tuko hapa kueleza hizo njia, lakini sio tu swala la wewe kuzijua. Baada ya kuzijua hizi njia tunazosema hapa, lazima uanze kuwa tayari kuanza kupita kwenye hiyo njia. Lazima uanze kuwa tayari miguu yako, anasema mkaende katika njia hiyo, ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Msiishie tu kujua, anza kuenenda kwenye hiyo njia, anza kupita kwenye hiyo njia. Nisikilize rafiki yangu, inawezekana hiyo njia inawezekana ni ndefu, lakini ukiipita na kuipita baada ya muda, lazima tu ikupe matokeo, lazima tu ikupe faida, lazima tu ilete matokeo. Hatutaki kanisa ambalo hatuna matokeo, hatuna matunda. Ni kwa sababu hatujajua njia zinazoleta matunda, hatujajua njia zinazoleta mafanikio, hatujajua njia ambazo mtu akikanyaga kwenye hizo njia, haijalishi ni mtu wa kawaida kiasi gani, matokeo yake ni kuwa ni mtu mwenye hatima ya kutamaniwa, hatima ambayo watu wengine wataitazama na kusema sisi tunataka hatima ya namna hiyo. Na Mungu anasema hiyo ni njia ipo, ni njia ya zamani, wazee wenu walipita na kuna watu waliowahi, ni njia ya zamani. Mkifuata hizo kanuni lazima na nyinyi mtafanikiwa. Haleluya, haleluya. Inachukua unyenyekevu kuanza kuwafuata wazee wa zamani, inachukua unyenyekevu kuwafuata mababa wa imani, alafu kuanza kustadi njia zao, kuanza kujifunza njia zao, kuanza kujifunza wamekanyaga wapi na wapi na wapi mpaka wakawa pale ambapo wapo. Lazima uwe mnyenyekevu kiasi ambacho unaweza kukubali kuangalia tena walipita njia ipi, walipita kwenye vitu gani, walianzishaje makanisa Tanzania, wokovu ulianzishaje Tanzania, wokovu ulianzishaje, uamsho ulikuwepoje kwenye miaka yao, nini kilitokea kipindi cha uamsho, ili ujue namna gani naweza nikarudia hicho kitu kwenye njia yangu. Haleluya. Wanafunzi fulani wa nchini Marekani miaka ya nyuma walienda kwenye nyumba ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwepugi kabla ya wao na alifanya vizuri sana. Walipofika kwenye ile nyumba wakafanya study, wanaangalia angalia nyumba yake, na wakaenda chumbani kwake ambapo kulikuwa kuna chumba juu. Walipofika kwenye kile chumba pale juu, wakaangalia, wakaonyeshwa chumba chake alipokuwa analala, alafu kuna carpet la muda mrefu ambalo alikuwa akitumia yule mtumishi wa Mungu. Kwa ile carpet wakakuta kuna pointi mbili, carpet kama limeisha kidogo. Wakauliza hapa mbona pameisha hivi? Wakasema hapa ndipo ambapo alikuwa anapiga magoti kila siku akiomba kwamba Mungu leta uamsho Marekani, Mungu leta uamsho Marekani, Mungu tupe nafsi za kutosha, Mungu tupe watu wanaookoka vya kutosha. Wakaangalia zile pointi mbili Then wakaondoka. Wakiwa kwenye gari wanahesabiana tena, wakashangaa kukuta idadi yao imepungua, mwanafunzi mmoja hayupo. Kwa hiyo ikabidi waangaliane vile mle ndani, wakasema baba mbaki mle ndani kwenye nyumba. Ikabidi mwalimu wao arudi tena kwenye ile nyumba. Anapanda ngazi za kuelekea kule chumbani, akakuta kuna mwanafunzi mmoja amepiga magoti kwenye zile zile point pale kwenye sakafu, kwenye lile carpet ambalo limeisha. Akakuta kuna mwanafunzi amepiga magoti, alafu anasema, Mungu fanya tena na mimi kama ulivyofanya na huyu mtumishi. Lord, do it again with me. Kama uamsho uliwahi tokea kwa huyu mzee, nitumie tena na mimi uamsho utokee kupitia mimi. Nitumie tena na mimi. Wakamwacha aombe na nguvu za Mungu zikamfunika. Baadaye akarudi. Huyo mtumishi wa Mungu, huyo mwanafunzi ndiye anayefahamika kama Billy Graham, mtumishi wa Mungu mkubwa aliyefanya miujiza mikubwa, aliyeleta watu wengi sana kwa Yesu. Miujiza yake mikubwa ilikuwa ni watu kuokoka kwa kiwango cha ajabu kwenye mikutano yake. Lakini haikuanza hivi hivi, alitafuta njia ya zamani ambayo ilileta matokeo na akaamua kupita kwenye njia hiyo. Haleluya, haleluya. Lazima pia na sisi tumwambie Mungu, kama uliweza kufanya kwenye vizazi vilivyopita, Mungu fanya tena na kwenye kizazi chetu. Mungu fanya tena na mimi, fanya tena na mimi, nitumie tena mimi kwenye hiki kizazi, nitumie tena mimi kwenye hiki kizazi. Huwa tunapita tunaangalia historia za mababa wa imani, namna ambavyo walifanya vitu vikubwa kweli kweli, alafu unatazama unamuuliza Mungu, iko wapi njia? Iko wapi njia ambayo hao jamaa walipita? Iko wapi njia? Mungu sio mwenye upendeleo, hana upendeleo. Kuna vitu ambavyo wale jamaa walikuwa wanavijua, kuna vitu wale jamaa walikuwa wanavifanya, na wengine hata hawakuwa wasomi kuliko sisi, wengine hawakuwa na miundombinu mizuri kama sisi, hawakuwa na vyombo vikubwa na vizuri kama sisi, hawakuwa na fedha kama sisi, hawakuwa na majina mazuri kama sisi, lakini kuna vitu waliweza kuvijua na wakafanya mambo ya ajabu kwenye vizazi vyao bila hata kuwa na mazingira mazuri kama tulionao sisi. Hawakuwa na mitandao kama sisi, lakini still walifanya vitu vikubwa. Ni kwa sababu kuna baadhi ya njia walizifahamu. Walipozifahamu hizo njia, ziliwatoa kuwa watu wa kawaida na wakawa watu waliokuwa wakuu sana. Biblia ni stori za maisha ya watu ambao walikuwa ni watu wa kawaida, alafu mwisho wa siku wakafa wakiwa majenerali, wakafa wakiwa wafalme, wakafa wakiwa watu ambao ni wanatamaniwa. Kuna njia ambazo alikuwa anazifahamu Daudi zinazomtoa kuwa mchungaji, mchunga mbuzi wa kawaida, mchunga kondoo wa kawaida, alafu akaketi kuwa mfalme wa ajabu na wa kipekee sana. Ipo njia. Hebu sema ipo njia. Sema ipo njia. Yohana 14:6, Yesu anatuonyesha kwamba yeye ni njia. Yohana 14:6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anafahamu kwamba yeye ni njia. Hebu sema yeye ni njia. Yeye ni kweli. Yeye ni uzima. Nisikilize. Ukishajua namna hii unajua kila kitu lazima kianze na Yesu. Hebu sema kila kitu lazima kianze na Yesu.
Kila kitu lazima kianze na Yesu.
Sema tena, lazima kianze na Yesu.
Lazima kianze na Yesu.
Ndio maana kabla ya tujaambia watu njia zingine zote, njia kubwa ya kwanza ambayo tunawaambia watu ni kuokoka.
Sawa.
Sitaelezea sana leo, lakini njia ya kwanza ni kuokoka. Na nafikiri ni hapa ambapo nilifundisha semina ya kudefine tena wokovu. Haleluya. The defining salvation. Uelewe tena wokovu. Unaweza ukarudi ukajifunza tena lile somo. Always lazima ianze na Yesu.
Sawa.
Mafanikio ambayo tunayataka lazima yaanze na nani?
Na Yesu.
Lazima tuanzie msalabani. Labda siku zijazo nitaeleza vizuri nini kilitokea msalabani. Kwa sababu mara nyingi pia watu hawafahamu uhalisia wa msalaba, nini kilitokea. Uhalisia wa msalaba. Usipojua uhalisia wa msalaba, unaweza ukapuuzia nguvu ya msalaba. Kuna nguvu ya ajabu iko pale msalabani. Msalabani ni eneo la mabadilishano. Unaweza ukapeleka umaskini wako ukapata utajiri. Ukapeleka unyonge wako ukapata kuwa mtu mwenye nguvu. Ukapeleka kukataliwa kwako ukapata kukubaliwa. Ukapeleka kushindwa kwako ukapata kushinda. Msalabani ni sehemu pana biashara ya mabadilishano. Na Yesu amekubali wewe upeleke vya ovyo, yeye akupe vya maana.
Sawa.
Amekubali biashara ya namna hiyo. Biashara ambayo wewe utapeleka tu vya ovyo, alafu yeye atakupa vya maana. Unapeleka maisha yako, unaondoka na maisha yake. Anakupa maisha yake. Haleluya.
Taelezea vizuri msalaba hapo mbele, lakini kwa mtiririko ambao Mungu amenipa sitaanza na hiyo njia, japo ni njia ya kwanza na ya muhimu.
Sawa.
Njia ya kwanza ya muhimu, kisha inafuata njia ya kujaa Roho Mtakatifu, nitaelezea pia mbele. Ni njia muhimu pia kujazwa Roho Mtakatifu na kutembea na Roho Mtakatifu ni njia muhimu pia, lakini sitaelezea leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni njia. Biblia inasema ndani ya Yesu kuna hekima zote na maarifa yote. Ukienda ndani ya Yesu lazima ukimtazama kwanza yeye Yesu mkubwa yule kama njia, inabidi ujue ndani yake kuna njia specific. Ndani yake kuna njia maalum ya kila mtu. Usiseme tu Yesu ni njia ukaishia hapo. Ukishasema Yesu ni njia, lazima uanze kuingia kuona ndani ya Yesu kuna njia ipi inayokuhusu wewe. Hiyo ni njia kubwa inaitwa Yesu. Lakini hiyo njia kubwa inaitwa Yesu, ndani yake ina vipengele vidogo vidogo vingi ambavyo inabidi uvifahamu. Usimalize kusema tu Yesu ni njia, kwa hiyo nimemaliza, najua tu nikiona no. Ndio maana kuna watu wako na Yesu na bado hawajaona njia. Kuna watu wako na Yesu na bado hawajafanikiwa. Ingawa Yesu ni nuru ya ulimwengu, lakini bado kuna watu wako na Yesu still wanapata giza kwenye maisha yao. Kwa sababu lazima uanze kumstudy huyo Yesu na uanze kuona njia za kipekee zilizopo ndani yake. Sasa kuja nikupe njia kadhaa. Leo nadhani nitataja njia moja na nitaelezea kwa undani. Haleluya. Haleluya. Njia ya kwanza ambayo inaelekea mafanikio, inaelekea ushindi, inaelekea kuwa na makanisa makubwa, inaelekea kuwa na mafanikio makubwa ni njia ya kujua namna ya kutengwa kipekee. Namna ya kutengwa kipekee. Njia ya kujua namna ya kutengwa kipekee na kuishi huo upekee wako. Kiingereza wanaita consecration, au kwa lugha nzuri ya Kiswahili rahisi tunaita kuwekwa wakfu. Sasa tukitumia neno kuwekwa wakfu linakuwa ni kama neno ambalo ni kama kazi ya mara moja tu, kwamba nimeweka wakfu wewe kuanzia leo ni mchungaji, nimekuweka wakfu wewe ni mfanyabiashara. Sasa ukiona namna hiyo linapunguza maana halisi ya neno halisi la Kiingereza ambalo linaitwa neno consecration. Ni zaidi ya kuweka tu wakfu mara moja. Hii inazungumziwa mtu ambaye anatengwa ili afanye kitu fulani. Anatengwa ili awe maalum kwa ajili ya kitu fulani. Na hiki kitu cha kutengwa namna hii hautengwi mara moja, inakuwa ni mfumo fulani wa maisha ambao Mungu anakuwekea ili ukusaidie kuwa na nguvu, ili ukusaidie kumjua Mungu, ili ukusaidie kujenga tabia inayokupa uwezo wa kubeba ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Nipe kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Hebu tusome maandiko 1, 2, 3. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome tena mstari wa 5 kwa nguvu. 1, 2, 3. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anasema wewe kabla hujaumbwa katika tumbo, maana kuna siku uliumbwa katika tumbo, lakini kabla ya kuumbwa katika tumbo kulikuwa kuna mahusiano ya wewe na Mungu kabla hujaumbwa katika tumbo. Anasema nalikujua kabla hujaumbwa katika tumbo, nalikujua. Maana tulikuwa tuna mahusiano na Mungu kabla hatujaingia tumboni mwa mama zetu. Kulikuwa kuna mahusiano yetu sisi na Mungu, tulikuwepo ndani ya Kristo Yesu kabla hatujaumbwa tumboni. Na anasema tulipoingia tumboni, Mungu alikuja kugundua kwamba kwa Yeremia alipomtazama, aligundua kwamba mama yake Yeremia, ndani ya tumbo la mama yake Yeremia kuna vitu ambavyo havimfai Yeremia. Anasema huko mbinguni nilikujua na ulikuwa vizuri, lakini nilipokucheki ukiwa ndani ya tumbo nikagundua kuna vitu umevipata tokea tumboni ambavyo hustahili kwenda navyo duniani, ambavyo vitazuia kile nilichokuwekea ndani yako cha kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo akaingia kwenye tumbo la mama yake Yeremia, alafu Mungu Vinavyoendelea wakiwa tumboni. Alifanya hivi kwa Yeremia na hata alifanya hivi kwa Paulo. Paulo anasema Mungu aliyeniita na kunitenga tangu tumboni aliona vyema baadaye kumdhihirisha mwana wake kwangu. Kwa hiyo Mungu alipokuja anapoenda kwenye matumbo ya wazazi, nisikilize, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla hujaanza kuingia kwenye tumbo ulikuwa perfect, ulikuwa vizuri kabisa, lakini ulipoenda katika tumbo niligundua kuna vitu umevipokea kwenye tumbo ambavyo mimi sikukuumbia uwe navyo. Haleluya! Ndio maana mbinguni hawajaiumba mtu kiwete, mbinguni hawajaiumba mtu kipofu, lakini utasikia maandiko yanasema mtu aliyekuwa kipofu tangu tumboni au mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Hakuwa kipofu tangu mbinguni, no, alikuwa kipofu tangu wapi? Tumboni. Ndio maana lazima ujue kuombea tumbo lako. Kama ni binti, lazima ujue kuombea tumbo lako, kwa sababu tumbo ni maeneo ambalo, eneo mojawapo ambalo kuna mabadiliko na kuna vitu vya kukabiliana vinaendelea kwenye tumbo kabla mtoto hajazaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na shetani huwa anawahi mapema sana matumbo, kwa sababu anajua haya yana kazi ya kuleta watu wa maana au kuharibu destiny za watu, kuharibu hatima za watu. Sasa hivi kukaa sana kwenye somo la tumbo leo, nataka uangalie kile kitu ambacho Mungu alikifanya. Alienda kumtenga Yeremia tangu tumboni. Alienda kumuonyesha kwamba Yeremia, kuna vitu ambavyo hutatakiwa kuweza kuvifanya tangu tumboni. Unakumbuka mama yake Samson wakati amebeba mimba, Bwana Yesu asifiwe, alipewa maelekezo ya baadhi ya vyakula kula, kwamba hiki usile, kwa sababu huyu mtu anatakiwa kutengwa, anatakiwa kukaa kwenye baadhi ya namna ambayo hatafananishwa na watu wengine. Na hata alipozaliwa akapewa utaratibu wa Samson kuishi, ambao utakuwa ni utaratibu unaomtenga Samson na watu wengine wote. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kila mtu. Ukitaka kuendea ukuu, kuna namna ya maisha ambayo Mungu atakupa kuishi yanayokutenga uishi tofauti na watu wengine, kwa sababu ukiishi kama watu wengine huwezi kubeba kile ambacho Mungu amekuwekea. Sasa Wakristo wengi tunatamani tuokoke alafu tuishi kama watu wengine. No, unapokubali tu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna maisha ya kujitenga yasiyofananishwa na watu wengine yanaanza kuwa demanded, yanakuwa yanahitajika kwenye maisha yako. Na ukitaka kufanikiwa lazima upite kwenye njia ambayo itakuwa inakutenga tofauti na watu wengine. Na nisikilize rafiki yangu, wakati mwingine sio tu unatengwa na mambo mabaya, wakati mwingine unatengwa hata na mambo ambayo ni mazuri. Nisikilize, hatima ya Pastor Deo haiwezi kumruhusu aishi kama Pastor Frank. Hatima ya Pastor Frank haiwezi kumruhusu aishi kama Pastor Deo, ingawa wote ni wachungaji. Kwa hiyo ile kusema na mimi mtumishi nitaishi kama watumishi wa Mungu wengine sio ukweli. Kuna vitu Mungu atakutenga na wewe, atakutenga navyo ambavyo watumishi wengine kwao ni halali, ila kwako havitakuwa halali. Na kama unataka kukua na kufanikiwa, lazima ujue hizi kanuni kwamba kuna saa Mungu ananiwekea utaratibu wa kujitenga, tunaita consecration. Anakuwekea kujitenga kwa namna ambayo wengine wanafanya hivyo vitu, lakini wewe hufanyi. Na kama unahitaji matokeo makubwa kwenye hii dunia na ufanikiwe, lazima ujue huo mfumo wa maisha, na lazima uanze kuishi. Lazima ujue kwamba hii ni njia ya mafanikio, na uanze kupita kwenye hiyo njia. Yeremia, amini kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10. Anasema nimekutenga na nikutakasa, au nimekutenga ndipo nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Waefeso 2:10, angalia anachosema. 1 2 3, tusome maandiko baoni. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana ukija duniani alafu na utafute maisha ya kuishi. Kuna matendo yametengenezwa wewe uyaishi. Tokea awali yalitengenezwa kabla hata ya wewe kuja duniani. Umeshatengenezewa mfumo wa maisha ambao wewe huruhusiwi kuishi kama watu wengine ambavyo wanaishi. Na ukitaka kufikia ubora wako wewe, lazima uishi kile ambacho umeumbiwa wewe kuishi. Lazima uishi kwenye mfumo wa maisha ambao Mungu alitengeneza kwamba huyu jamaa ili awe rais wa hii nchi inabidi aishi maisha ya 1 2 3. Hayo maisha inabidi wewe uanze kuishi. Usipoishi hayo maisha, haijalishi wewe ni bora kiasi gani, kuna maeneo utakwama.
Akijua namna hii, anaanza kuwatenga watu kwa namna ambayo saa nyingine anawalazimisha hadi waondoke kwenye mazingira ya kawaida ya watu, kwa sababu anagundua hawa watu ambao utakaa nao hawawezi kubeba kile ambacho mimi nataka ubebe.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariam alipopokea ujauzito, maisha yake yakatakiwa kuwa ya kawaida. Ilibidi atengwe na watu wengine, kiasi ambacho malaika akamwambia kuna mtu ambaye anaweza akafanana na wewe kiakili, anaitwa Elizabeth. Nenda akakaa na Elizabeth. Akakaa na Elizabeth miezi 6. Elizabeth ana uwezo wa kumwambia Mariam maneno ambayo mtaani wasingemwambia Mariam.
Sawa.
Lazima Mungu amtenge Mariam. Anabidi apate mtu ambaye akimwona anaweza akasema wewe ni mbarikiwa, lakini angebaki mtaani wangesema dada amezini. Angebaki mtaani wangeweza kurushia maneno, hata hajatoka nyumbani kwao ni mjamzito. Lakini ilibidi aende akakae kwa Elizabeth, kwa sababu kwa Elizabeth ndo anakutana mtu ambaye anamwambia, oh, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Oh, na Yesu mzao wa tumbo lako, huyo mtoto atakayemzaa amebarikiwa. Au anasema limenitokeje neno hili, hata mama wa Bwana wangu amenijilia. Kuna watu wanaweza wakaona kitu kilichoko ndani yako. Mungu atakutenga na wale ambao hawawezi kuona. Anataka ukae na wale ambao wanaweza wakaona kilichoko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na atazimisha hata wakina Zekaria ambao inawezekana na wenyewe wanasema hili jambo haliwezekani kutokea. Mungu anasema Zekaria, kuwa bubu, huruhusiwi kuongea, kwa sababu ukiongea utazimisha imani ya Elizabeth na utazimisha imani ya Mariam. Utakuwa bubu mpaka atakapozaliwa Yohana.
Sawa.
Nasema lakini malaika, jina la Yohana ulimpa Zekaria, ni kama Zekaria hataki, nitampa na Elizabeth. Ndio maana Elizabeth alipokea jina la Yohana kinabii. Akasema ndio ataitwa Yohana. Akasema hapana, hakuna jina la Yohana. Ikabidi baba yake aandike, wewe na wewe confirm. Na wewe ukipewa na malaika, lakini ulikuwa na kamdomo sana. Tumeona tukunyamazishe kwanza.
Sawa. Kamdomo.
Haleluya. Haleluya. Nisikize rafiki yangu, kuna wakati tu utashangaa kwa sababu ya hatima ulionayo, marafiki utachaguliwa.
Sawa.
Kuna baadhi ya marafiki Mungu atawaweka kando kwa sababu unatakiwa kutengwa. Unatakiwa kutengwa. Huko ndio kunaitwa kuwa mtakatifu, kutakaswa. Mungu anatakiwa akutenge na baadhi ya marafiki. Mungu atakutenga na baadhi ya watu. Wengine ni ndugu zako, lakini utawaambia ndugu zako hawawezi kubeba hatima ya kwako. Ndugu zako watakwamisha hiyo hatima yako. Kamuulize Yusufu, angekaa nyumbani kwa baba yake asingekuwa waziri mkuu. Mungu akaamua kutafuta mazingira yatakayomtenga Yusufu atoke kwa ndugu zake. Saa nyingine kwenye process ya namna hii unapitishwa kwenye mazingira magumu, lakini ndio yanakutengeneza kuwa mtu ambaye Mungu anataka uwe. Anasema ili nikuweke kuwa nabii wa mataifa, lazima nikutakase, lazima nikutenge. Tulisoma andiko la Timotheo.
Timotheo wa pili 2:20.
Yes, Timotheo wa pili 2:20. Niwaambia tutarudi kwenye hilo andiko niliwaambia jana.
Amen.
Lazima ujue kuna kitu kinaitwa kutengwa. Tujue andiko la Timotheo. Haleluya.
Yes, tayari.
Okay, tusome andiko 1 2 3.
Basi katika nyumba kubwa.
Kwa nguvu watu wa Mungu, 1 2 3.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti
Ndio. Na vya udongo.
vingine vina heshima.
Vingine vina heshima, vingine havina.
Endelea.
Tuendelee. Mstari 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, ukisema kwa kujitenga, sema tena kwa kujitenga.
Kwa kujitenga. Kwa kujitenga.
Yes. Hii kitu sio tu kujitakasa. Anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga. Sio swala kusema tu nimesamehewa dhambi zangu, sio swala kusema tu nimeokoka. Ni wokovu ambao unaweza kukulazimisha kutengwa kwanza. Anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa ajili ya kila kazi iliyo njema. Ili Mungu akuweke kuwa chombo kinachofaa kimfaacho Bwana, kinafaa kwa kila kazi iliyo njema, lazima akutenge na hao. Hebu sema anitenge na hao.
Anitenge.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwe kitabu cha Warumi. Kitabu cha Waebrania.
Sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Hebu soma maandiko moja, mbili, tatu. Anasemaje?
Basi.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Rudisha tena Waebrania 12:1. Yes, turudie moja, mbili, tatu. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Angalia, tuna mashindano, lakini tupige mbio. Na jana nilisema lazima tupige mbio kwa namna ya kushinda. Anasema tupige mbio kama tu watu wengine wote. Anasema wanaopiga mbio katika taji za kawaida wanajizuia baadhi ya vitu, sio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, hata huku kwetu kuna vitu vya kujizuia, kuna namna ya kutengwa na baadhi ya vitu. Sasa angalia alichosema. Amesema tuweke kando vitu gani? Cha kwanza anasema tuweke kando kila mzigo mzito. Hebu sema mzigo. Wewe kwa kadri ambavyo nimekuita, mimi kama Mungu wako, kwa kadri ambavyo nimekuita, kila siku tukutane hapa saa 11 alfajiri. Kabla siku haijaanza, ninataka uombe saa 11 alfajiri mpaka saa 12. Utamwona huyu baba anaomba toka miaka 5, miaka 7, miaka 8, saa 11 utamkuta tu kwenye maombi. Haribu hiyo ratiba hata mara moja, kwa sababu anajua hii ndio asili ya nguvu zangu, hiki ndio chanzo cha nguvu zangu, huku ndo namna ya mimi kutengwa ili nibebe ambacho ninakibeba. So haijalishi ratiba ni ngumu kiasi gani, saa 11 utamkuta naomba mpaka saa 12, kwa sababu ndicho ambacho Mungu ameniambia, fanya tu hiki na utaona utukufu wa Mungu, fanya tu hiki na utaona natembea na wewe. Sasa hiyo haitakiwi iwe kama ndo kanuni ya kila mtu, lakini ni kanuni ya kwako binafsi. Itakuwa tatizo kama ukichukua hiyo kanuni na ukaanza kuhamishia kwa kila mtu atembee namna hiyo, kwa sababu wengine unasikia mtumishi wa Mungu wanakuza kanuni zao binafsi na kufikiri kwamba ni kanuni za kila mtu. Kanuni mama ni kwamba lazima kuwe kuna namna ya kujitenga. Hiyo ni kanuni mama, lakini namna hiyo ya kwenye Roho Mtakatifu huwa anampa kila mtu namna yake. Roho Mtakatifu huwa anampa kila mtu kutembea kwa namna yake. Nisikiza zangu, kama huduma unataka huduma ikue, kanisa likue, lazima kuwe kuna kanuni ambayo Mungu amewapa kama huduma, kama kanisa. Yaani lazima kuna kanuni ambayo Mungu amesema kwenye kanisa hili mtakuwa mnafanya hiki na hiki na hiki. Lazima. Kama Mungu anasema sasa kila mwisho wa mwezi mbona mnamekesha, kuwa ni serious na hiyo kanuni. Unaweza usione kama ina manufaa, lakini kama Mungu anasema kila mwisho wa mwezi nataka mkeshe, njoo ukeshe. Usiulize Mungu inakuweje, anachokutafuta ni utii wako kwanza. Usiulize mkesha na usianeje na mimi kukua ki Akaweza kusema nimesema kila mwisho wa mwezi nimewapa kanuni kama huduma, mtakuwa mnakesha. Kama unapokuwa connected na hii huduma, hakikisha kila mwisho wa mwezi unafanya hivi. Yeah. Anaweza akasema kila mwisho wa mwezi, labda Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi nataka mfanye evangelism. Hakikisha unatokea kwenye evangelism. Ataweka hizo kanuni, ni Mungu anaweka hizo kanuni, na akiweka ustawi wa huduma inategemeana sana mmekaeje kwenye hizo kanuni, mmekaeje kwenye hiyo namna yenu ya kujitenga inayowapa upekee wenu kama huduma. Huo upekee wenu ukikaa namna hiyo, ndivyo mtakavyoona matokeo yanatokea. Lakini kama mtatamani tu kukopi huduma zingine zinavyoenda, huwezi kuona ustawi wa huduma. Ndio maana nasema makini kurudi kwa Mungu na kumuuliza Mungu, umenipa kanisa, umenipa huduma, umenipa marafiki, niambie kwenye kanisa unahitaji kitu gani? Umenipa biashara, kwenye biashara unataka unipe kanuni ya namna gani? Kitu gani kitakachoonyesha upekee ambao niko nao? Na nisikilize, usiogope kufanya kitu kipya kwenye huu upekee. Saa nyingine kuna kitu Mungu atakupa wewe ambacho hakuna mtu yeyote amewahi kifanya, lakini kitakutunza kwa muda mrefu, kitakutunza kwa muda mrefu, utaona matokeo kwa muda mrefu. Nisikize mama, Mungu alikwambia kila siku saa 5 usiku nilikukuta unapiga magoti nusu saa unaombea watoto wako, usishangae. Amka kila siku saa 5, piga magoti, ombea, hata kama hakuna mama mwingine anayefanya dunia nzima. Hiyo ni kanuni umepewa wewe kwa ajili ya watoto wako. Haleluya, haleluya.
Mama mmoja alizaa watoto zaidi ya 7, na wote wakawa wengine ni viongozi wa serikali, wengine watumishi wa Mungu wakubwa. Baadaye wakamfuata baadhi ya watu wakamuuliza, mama, imewezekanaje? Hatujaiona kwenye taifa letu mtu mmoja akazaa watoto wa namna hii. Akasema hivi, Mungu aliponitokea, Mungu aliponiambia wakati huo sina kitu, ninaomba Mungu anitoe kwenye umaskini. Mungu akaniambia sikutoe kwenye umaskini, ila nitakupa watoto. Lakini kanuni ni moja, hao watoto watabadilisha maisha yako kabisa. Lakini kanuni ni moja, kila siku saa 6 usiku mpaka saa 7 uwe kwenye magoti, hamna kunyanyuka, unaomba kwa ajili ya watoto wako. Anasema tangu mtoto wa kwanza amezaliwa, hiyo ni kanuni yangu. Saa 6 usiku nipo kwenye magoti yangu ninaomba. Haijalishi ana miaka 2, haijalishi yuko form 1, haijalishi yuko darasa la kwanza, usiseme mpaka atakapofika chuo kikuu ndo nitaanza kumwombea. No, umepewa hiyo kanuni, hajazaliwa. Hata akiwa na miaka 3, haijalishi hajaonyesha mabadiliko yoyote. Unaweza ukakaa nayo kanuni miaka 20, miaka 30, ndio ikaja kukulipa baada ya miaka 30. Lakini ndio kanuni ulipewa. Na haifanani na kanuni nyingine. Nisikilize, Mungu akikwambia wewe nahitaji kila wiki ufunge siku 3, usipuuzie hicho kitu my friend. Haijalishi wengine hawafungi au wanafunga. Mungu alikwambia kwenye kila mwaka nahitaji siku 21 za mfungo. Useme nilifunga mwaka jana. Unajua kuna wakati watu wakifika kwenye ngazi ya level ya mafanikio wanaacha kanuni ambazo zimewafikisha pale. Wanaacha kufanya vitu ambavyo ndo asili ya nguvu zao. Hii ndio sababu watu wanainuka afu wakifika juu wanaanguka. Kwa sababu gani? Wakifika juu wanakuwa too busy, hawapati tena muda wa kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amewapa. Unaweza ukaendelea kufunga wakati ambapo dunia nzima inakusikiliza. Unaweza ukaendelea kuomba vile ambavyo unaombaga. Mungu alikwambia kila mwaka siku 21. Unaweza ukaendelea mfungo wa siku 21 wakati kila eneo kuna mwaliko unakuja, wakati kila eneo kuna wateja wanakuzunguka, biashara zinakusubiri, madili ya kusaini yanakusubiri. Unaweza ukaendelea na taratibu ambayo Mungu amekupa. Kama unatamani kubaki kwenye mafanikio, usiwe mafanikio yanayoisha tu, lakini unapata mafanikio hapo yanabaki, yanakaa muda mrefu. Lazima uendelee kufanya kile ambacho ni asili ya nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Haijalishi ni kitu kigeni, fanya. Nimeweza kudumu kwenye huduma kwa muda ambao Mungu amenisaidia, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya ambapo hakukuwa na mtu anayeelewa, lakini ninachojua Mungu ameniambia.
Sawa.
Mungu alikwambia wakati mwingine hahitaji hekima yako. Hekima ya Mungu ni namna mojawapo ya Mungu kuongoza watu, lakini shauri la Bwana likija linakuwa juu ya hekima ya Mungu, ni juu ya hekima. Hata kama umepewa hekima ya Mungu ndani, shauri likija likienda tofauti na kile unachokifahamu, sikiliza sauti ya Bwana kuliko ambacho unakijua wewe kama hekima. Ni hekima kuoa mwanamke aliyejitunza, lakini sauti ya Bwana ilipoenda kwa Hosea ikamwambia kaoe kahaba. Usiseme Mungu nina wisdom, mimi nimekaa Mungu, ninafahamu maandiko, ninafahamu kanuni, siwezi kuoa kahaba. Wewe mwenyewe unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, yaani haiwezi kukaa namna hiyo. Haleluya. Sauti ya Bwana inaweza kukwambia kitu ambacho watu wengine wote wakakwambia, hivi ni kweli Mungu amekwambia? Pastor, Mungu anakwambia sasa ondoka wiki 2, kanisa unamwachia nani? Sio hekima kwa mchungaji kuondoka wiki 2. Lakini kama Mungu amesema hivi, kila mwanzo wa mwezi au kila wakati nataka usiwepo wiki 2, nenda kakae retreat, kakae mlimani, omba peke yako na kutaka peke yako na kutaka ukijitenga, na ufanye hivi kila mwaka. Haijalishi watu wanakuhitaji kiasi gani, haijalishi watu ni wengi kiasi gani, lazima uwaache hapo. Akasema hii ndio kanuni iliyosababisha hata nyie mnanitafuta. Nikiacha hii kanuni hata nyie hamtakuwa mnanitafuta tena. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa na ratiba ya kuomba, nafikiri ni mchana, na Mungu alimpa hiyo kanuni kwa muda mrefu, na akaanza hivi kuomba wakati hajulikani, hakuna mtu anayemfahamu. Baadaye watu wakaanza kuja kwenye huduma, huduma inaenda, huduma inaenda. Kwa nini? Amebaki kwenye asili ya nguvu zake, ameendelea, ameendelea, ameendelea. Siku moja akawa na huduma ambazo viongozi wa nchi yake wanamsikiliza. Siku moja wakajikusanya rais wa nchi na baadhi ya baraza la mawaziri wa kutosha, wakaenda nyumbani kwake. Ubaya, wakaenda muda wake wa maombi. Ameingia chumba chake cha ndani, anaomba, anaomba. Wale jamaa wamekaa saa la kwanza, linaenda kuisha saa la pili, mtoto wake akaona no, hii sio sawa, hawa ni viongozi wakubwa kwenye hii nchi. Akaingia chumbani, akaenda kwenye chumba cha babake cha maombi, akamwambia baba, hao jamaa wamekaa pale, ili ni saa la pili linakaribia kuisha, ni viongozi wa nchi. Hao jamaa wakisema neno kuhusu huduma yetu inaweza ikawa mahali pabaya. Kwa nini usitoke tu kaenda kuongea nao?
Babake akamwangalia mtoto wake, akamwambia, mwanangu, hiki ninachokifanya nilikuwa nakifanya miaka yote, ndio maana wale wako pale. Nikiacha hiki hutawaona, hutawaona wakija hapa. Kwa hiyo acha wenyewe wakae pale, kwa sababu hiki kina uwezo wa kuwatunza, kina uwezo wa kuwavuta, kina uwezo wa kufanya waje hapa hata mara 7,000. Ila nikiacha kufanya hiki kwa sababu yao. Hii ndio sababu watu wengi sana mafanikio yakija, tunaacha asili ya nguvu zetu, alafu tuna focus kwenye mafanikio. Sio kweli. Mungu yupo hapa kuwarudisha baadhi ya watu kwenye kitu ambacho alikwambiaga mwanzoni. Yupo hapa anakuambia, sisi nilikwambia wewe unafanya hiki, rudi kwenye hatima yako mwanzoni. Rudi kwenye kitu ambacho kitakupa hatima yako. Rudi, haijalishi unaona hakijakulipa bado, rudi kwenye hicho. Haijalishi kimekulipa hadi umekuwa distracted, rudi kwenye hicho. Haleluya. Haleluya. Utaona watu wengine, ukienda kwenye baadhi ya nchi, utakuta watu wengine ikifika muda wa ibada, hasa nchi za Kiislamu, watafunga hata maduka, alafu watainama chini, watasujudu. Kwa nini? Wanajua hiyo ndio asili ya nguvu zao. Wewe asili ya nguvu zako ni nini? Kitu gani ambacho unaweza kusema no, haijalishi watu wako wengi kiasi gani, nitabaki kuendelea na maombi. Na nimekwambia sio vitu vya dhambi tu. Amesema kuna mizigo. Amesema tuna asili ya nguvu zangu.
Asili ya nguvu zangu.
Haleluya. Haleluya. Lazima Mungu akutenge. Nipe kitabu cha Luka 1:80. Luka 1:80. Hebu tusome maandiko ubaoni 1 2 3. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Angalia kilichotokea. Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Badala ya kutokea moja kwa moja, Mungu aliamua kumtenga kwanza. Akakaa majangwani kwanza hata siku ya kutokea kwake. Kuna siku ya wewe kutokea kwako, lakini inakuhitaji kwanza ukae majangwani. Inakuhitaji ukae peke yako. Na kuwa wakati Yakobo amekutana na malaika, Biblia inasema hivi, aliacha familia yake, akaenda akakaa peke yake. Alipokaa peke yake, nisikize, Mungu anaita watu hapa ambao watakuwa wanaamua kusema siku hii ya leo sitashika simu, sitaongea na yeyote, ni lazima simu na nitajifungia ndani tokea asubuhi mpaka jioni, sitamuona mtu yeyote. Kwa nini? Ninataka nipate muda na Mungu, ni namna yangu ya kutengwa na Mungu. Lazima patikane watu ambao wanasema kwa sababu ya asili ya Mungu zangu leo hii sitataka mtu yeyote niongee naye. Sitaongea na mtu yeyote. Hii ni namna yangu ya kutengwa. Wakati ambapo Elisha anataka Gehazi adhihirishe power, akampa fimbo yake akasema tangulia nayo, alafu ukikuta mtu njiani usimsalimie, usiwe distracted na kitu chochote, ni namna yako ya kutengwa. Yesu akamwambia wanafunzi wake, mtakapoenda kwenye mji wote, mkiwa mnaenda njiani msimwamkie mtu yeyote. Kwa nini? Sihitaji mwanzo stories zingine njiani, sihitaji kuwa distracted na watu wengine njiani. Nini? Nahitaji kutengwe. Umeona maelekezo kama hayo, Mungu anamwambia leo usimsalimie yeyote. Unaweza kusema Mungu, unajua Mungu ni hekima kusalimiana na watu. Nisikize rafiki yangu, kuna wakati Mungu anaweza kukwambia today nataka uwe kimya. Ukienda kazini ongea maneno machache, ondoka. Sitaki ukae na mtu yoyote. Kwa nini? Natafuta huo utulivu wako wa ndani. Na kuna kitu nataka nikusemeshe ambacho ukiongea na mtu yoyote utakuwa distracted, huwezi kukisikia. Kuna saa Mungu anakuchagulia njia za kupita. Mbele usipite hivi. Ni kweli unafika nyumbani kwenu, lakini Mungu anakuambia mimi nikiwa Mungu wako hamna kupita hapa. Hakuna hatari yoyote kwenye njia, lakini nimeamua usipite kupita huko. Utachaguliwa ni vyakula. Kuwa tayari kuweza kuacha mafanikio, alafu rudi kwenye asili ya nguvu zako. Angalia katika Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza. Mathayo 5 mstari wa kwanza. Hebu nisome maandiko kwa moja, mbili, tatu. Naye Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani. Hebu rudia tena maandiko hapo tusome. 1 2 3. Naye Yesu alipoona makutano alipanda mlimani. Asili ya nguvu za Yesu mara nyingi ilikuwa ni kuomba mlimani. Sasa hizi watu wanamhitaji, lakini yeye anaona makutano, badala ya endelea na mahubiri Inanifuata, haijalishi makutano wananifuata, haijalishi watu wote wananiangalia mimi, haijalishi watu wanataka niwahubirie, lakini ni heri nisiwahubirie na nikae na Baba, ni heri nisiwahubirie na nikae na Mungu, kwa sababu hata haya mahubiri yanakuwa mazuri, kwa sababu huwa yanatokeaga mlimani, kwa sababu hiyo ndio asili ya nguvu zangu. Kuna watu wanakuwa distracted sana kwa sababu tu kuna watu wanakutazama, kuna watu wanataka kuongea na wewe. Ukishika simu yako kuna message, mtumishi, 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 mtumishi. Kuna saa ya kulock simu yako, kuna saa ya kutoongea na yeyote na kusema leo ninarudi kwenye asili ya nguvu zangu. Mungu ameniambia mimi huwa ni mtu ambaye nikitaka kufanikiwa lazima nikae kwenye neno kwa muda mrefu. So haijalishi mazingira yanaendaje, nitarudi kukaa kwenye neno kwa muda mrefu. Haijalishi watu wananihitaji, ni heri waone nina kiburi, ni heri waone siwasikilizi, lakini nikae kwenye neno. Nikienda kuongea nao dakika moja, kama nimetokea kwenye neno, kuna msaada utapata. Kuna wengine Mungu aliwaambia usisimame kwenye huduma bila kufunga. Haijalishi mazingira yakoje, lazima ufunge. Kuna wengine Mungu aliwaambia huwezi kwenda kwenye huduma bila kuomba nusu saa, omba nusu saa. Yeah, sisi tunaona watumishi wa Mungu ambao wenyewe hawaombi, wanasimama madhabahuni. Ni wao Mungu amewaita hivyo, wana asili ya nguvu zao ambayo ni nyingine. Usikopi. Usikopi. Lazima utambue nini ni asili ya nguvu zako, alafu uanze kukaa kwenye hicho. Utambue Mungu amekutenga kwa namna gani, alafu ukae kwenye hiyo namna yako ya kutengwa. Yesu anaona makutano, lakini anaona msinisumbue, akaenda kukaa peke yake. Lazima utengwe. Haleluya. Ni kitabu cha Wagalatia. Sorry, kitabu cha Wagalatia 1:17. Au tuanzie 16. Wagalatia 1 kuanzia 16. Haleluya. Au turudi 13 ndio tutaeleweka vizuri story nzima ya Mtume Paulo. Hebu soma ya maandiko 1 2 3. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, mwana kutengwa, akaniita kwa neema yake. Nikatokea mstari wa 16. Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu. Angalia makosa yetu, tunaanza kufanya mashauri na watu. Anasema sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Mstari wa 17. Anasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Usianze tu kutoka tu unataka kuanza kukutana na watu ambao wako kwenye huduma. Usianze tu kutoka kuanza kukutana na watu kwenye biashara. Mungu anasema anataka akutenge kwanza. Alimtenga akakaa Arabuni kwanza. Yesu mwenyewe kabla ya huduma, Mungu alimchukua siku 40 akakaa peke yake na Mungu. Unahitaji matokeo, lazima upitishwe wakati ambao utatengwa mwenyewe, alafu hiyo itakuwa ndo asili ya nguvu zako. Mstari wa 18 anasemaje? Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15. Hebu sema siku 15.
Siku 15.
Siku 15 amekaa na Kefa, lakini siku za kutengwa ni siku ngapi? Miaka 3. Angalia sisi kanisa la siku hizi tunachokifanya, tunataka kukaa na mapasta miaka 3 au tujitenge siku 15. Vice versa. Tunaamini tukiwa tuna picha na watumishi wa Mungu wakubwa, tutakuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Tunaamini tu tukikaa na anaona mambo yako hivyo, kuna saa ya wewe kutengwa peke yako, ufundishe cha kwako peke yako, ufundishe cha kwako peke yako, alafu utarudi kwao kuangalia unachokifanya ndivyo kilivyo. Wao watakuonyesha kwamba aisee, hata na sisi kuna saa tulitengwa, hatukupewa mtumishi wa Mungu yeyote, hatukupewa mtu yeyote kwa chini yake. Miaka 3 tulikuwa Arabuni. Kuna saa zile hujulikana, inaitwa kutengwa. Miaka 3 ambayo ukutane na mtumishi, ukikutana naye ukutana naye kwenye YouTube. Haleluya. Haleluya. Nisikize sana. Kuna saa unaweza kukutana na baadhi ya watumishi wa Mungu wakubwa, huna maswali ya kuwauliza. Kwa nini? Kabla ukutana nao ulishakutana nao kwenye videos YouTube, unajua kila kitu kuhusu wao. Kwa nini? Ulikaa kwenye kutengwa na ulitumia vizuri kipindi cha kutengwa. Lazima.
Unajua kuna saa Mungu atakuteka kabisa physically, alafu kuna saa ambayo utaendelea kuonekana unafanya kazi ila hutaondoka kwenye asili ya nguvu zako. Nisikilize, mafanikio yoyote mara nyingi huwa yanalazimisha watu watoke kwenye asili ya nguvu zao. Yanalazimisha uondoke kwenye kile ambacho kimekupa kuwa pasta. Yanalazimisha uondoke kwenye kile ambacho kimekufanya uwe mfanyabiashara. Yanalazimisha uondoke kwenye kile ambacho kimekupa degree. Yanalazimisha uondoke kwenye kile ambacho kimekufanya uwe na ndoa bora. Ndoa imekuwa bora, lakini inakuondoa kwenye kile kilichokufikisha hapo. Haleluya. Niongea muda mmoja akaniambia hivi, natamani mume wangu asingefanikiwa. Kwa sababu wakati hatuna kitu alikuwa mume mzuri. I say, alikuwa anawahi kurudi nyumbani. Tulikuwa tunapiga magoti pamoja, tunaomba Mungu atufanikishe. Lakini alipofanikiwa hatuna muda wa kuomba tena pamoja. Atarudi nyumbani muda anaotaka yeye. Atarudi amelewa. Mafanikio mara zote huwa unajua kwa nini watu wengi Mungu hawaruhusu wainuke sana? Anakuinua kidogo, lakini anakuta unapoanza tu kuinuka kidogo, unaacha asili ya nguvu zako. Unaacha kile ambacho Mungu amekutenga ili ukifanye. Hii ni njia ambayo baba zetu wengine huwa walikuwa wamekaa hivyo miaka na miaka. Walikuwa jalishi Tanzania nzima inawasikiliza, bado wanajua kila muda nina muda wangu wa maombi, hawakuacha huo muda wao wa maombi. Nina muda wangu wa kusoma neno, hawakuacha huo muda wao wa kusoma neno. Yaani haijalishi Tanzania nzima inawasikiliza wao, haijalishi watu wote wanawatafuta wao. Kama ni asubuhi kwenda kuomba, hawakuacha kwenda kuomba asubuhi. Walitengeneza hiyo kama tabia, walitengeneza hiyo kitu, wakawa addicted na hizo tabia kiasi ambacho huweza kuondoa kwenye hizo vitu, hukuweza. Kwa sababu hiyo walikuwa wakisimama mbele wakisema pepo toka, mapepo yanaachia. Kwa sababu hiyo walikuwa wakisema kansa ondoka, kansa inaachia. Kwa sababu hiyo walikuwa wakisema ninataka leo na mkutano watu wote wa mji waje. Wakitangaza tu namna hiyo, hakuna posta nyingi, hakuna matangazo mengi, lakini watu walikuwa wanajaa kwenye mikutano yao. Kwa nini? Hawakuondoka kwenye kile ambacho Mungu amewatenga ili wakifanye, kama wenyewe binafsi, lakini kama huduma pia. Na kitabu cha Matendo sura ya 6. Matendo sura ya 6. Tuanzie mstari wa kwanza. Haleluya. Hebu tusome maandiko 1, 2, 3. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, hebu sema walipokuwa wakiongezeka. Sema walipokuwa wakiongezeka. Yes. Panapokuwa tuna maongezeko, angalia kilichotokea mbele, palikuwa na manung'uniko. Haleluya. Biashara ilipoongezeka, wanafunzi walipoongezeka, huduma ilipoongezeka, kanisa lilipoongezeka watu, angalia kinachotokea pia, manung'uniko yanayotokea. Maongezeko lazima yaje pia na baadhi ya mazingira magumu. Maongezeko huwa yanakujaga na hali fulani ngumu. Maongezeko siku zote yanakuja na shida zake. Anasema hesabu ilipoongezeka ya wanafunzi ndipo na manung'uniko yalipoanza kuwepo. Na angalia anasemeje? Manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Masuala ya msosi. Haleluya. Twende mstari wa pili. Wale tendeshara wakawaita jamii ya wanafunzi. Ehe, wakasemeje? Wakisema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Tendeshara walikuwa na akili, waligundua kitu kwamba haya manung'uniko na huu ugomvi unaoendelea ndani ya kanisa hauna hata lengo la masuala ya meza. Lengo la huu ugomvi ni ututoe sisi kwenye masuala ya neno, alafu tuingie sisi kwenye meza. Ututoe sisi kwenye asili ya nguvu zetu, ututoe sisi kwenye chanzo cha mafanikio ya watu kuongezeka. Haya mafanikio yamekuja, lakini alipokuja kuna kitu kimetokea. Lengo lake hiki kitu ni kutuondoa tu sisi kwenye muda wetu wa maombi, ni kutuondoa sisi kwenye muda wetu wa neno. Ndio maana wanataka sisi tuache neno alafu tuendelee na masuala ya kuhudumia mezani. Wakasema no, Mungu ametupa ufahamu tokea muda kwamba hatutaondoka kwenye asili ya nguvu zetu, hatutaondoka kwenye namna ambayo Mungu ametutenga, amesema mjitenge namna hii. Haijalishi haya mambo yanahitajika na ya muhimu kiasi gani, lakini sitaondoka kwenye mchakato ambao Mungu alinitengeneza nikawa hapa, sitaondoka. Haleluya. Tengeneza system Ambayo haijalishi watu wanakuhitaji kiasi gani, wewe utaondoka kwenye kitu ambacho ni asili ya nguvu zako, utaondoka kwenye namna ya kujitenga kwako. Tengeneza system, tengeneza system itakayolinda muda wako wa maombi, itakayolinda muda wako wa neno. Au kama unatakiwa, Mungu amesema ili ufanikiwe inahitaji 20% ya mapato yako utoe zaka, utoe faida. Hata ikitokea umeanza kupartnership na watu wengine, wakija kwenye biashara yako waambie mapema, haijalishi tuna partnership kwenye biashara hii kwa pamoja, 20% ya faida ni sadaka. Kwa nini? Hiki ndio kilichosababisha niwe hapo niliponikuta, la si hivyo ondokee. Haleluya. Usiondoe mipaka yako kwa sababu tu kuna watu tunataka waruhusu waingie ndani. No, rafiki yangu, kama hawawezi kuingia ndani na mipaka yako, waache wabaki nje, waache wabaki nje. Usiondoe kanuni zako. Nisikize rafiki yangu, binti, umeamua kujitunza muda wote, anakuja mwanaume anasema kama sidhani na wewe sikuoi. Usivunje huo mpaka, mwambie aisee, kama huwezi kunioa nenda, lakini siwezi kuvunja mpaka niliyojiwekea. Mungu ameniambia ili apatikane mume jitunze, ili uwe na ndoa njema jitunze, ili uwe na watoto niliokusudia jitunze. Haijalishi mtu anayekuja kwako ni wa muhimu kiasi gani, hataki kuvunja mpaka ambao umewekewa na Mungu. Haleluya, haleluya. Watu wanavunja mipaka kwa sababu ya mafanikio, alafu wakipata mafanikio hawaelewi hata yana faida gani. Teneshala wakawa na akili wakasema no, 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 haipasi kuwa hivi, haipasi sisi ndio tuje mezani, haipasi. Kwa kuwa nini? Sisi tumepewa kitu kimoja tu. Ninyi mnaona mlivyoongezeka namna hii, kwa sababu sisi tunalihudumia neno, sisi tumekaa kwenye neno. Hiki ndio kinachosababisha sisi tuwe hivi, ndio kinachosababisha hili kanisa liwe hivi. Lazima useme kama ule baba, ah, mwanangu, nisipofanya hiki hawa watu utawaona huko nje. Haijalishi mazingira yananilazimisha niende kuongea nao, acha nifanye kile ambacho Mungu ameniambia kifanye, na nimekifanya kwa miaka na miaka, to the extent watu hao wananisikiliza. Haleluya. Usikopi cha mwingine, fanya kile ambacho Mungu amekupa wewe. Kuna wengine Mungu anakuambia pesa, mimi nataka kila siku tuwe na nusu saa ya kuongea tu kwenye utulivu. Ukikuta wenzako kila hiyo nusu saa wanaomba, wananena kwa lugha, usijilazimishe na wewe kunena kwa lugha. Kama wewe unaongea na Mungu tu unasikiliza sauti yake, unasema Mungu nipo kimya, endelea na hiyo. Hiyo ndo asili ya nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Moja kati ya Mungu alinifundishaga, aliniambia Ezekiel, moja kati ya asili ya nguvu zako wewe ni kukaa kwenye neno na kusikiliza sana sauti yangu. So kuna wakati nikakaa na watu wakaomba hata masaa 7. Nikawa kimya lakini kwa sababu nasikiliza sauti ya Mungu na kusoma neno. Hii ndio hii kanuni ya kila mtu, ila ni ya kwangu. Kwa hiyo hawatanitisha wakiomba mpaka kesho yake. Haleluya. Sio kwamba siwezi kuomba kama wao, kuna sana naomba kama wao kwa muda mrefu zaidi ya wao, lakini wao kufanya wanachokifanya hainiondoi mimi kwenye asili ya nguvu zangu, hainiondoi. Na nikitaka kupotea ni saa ambayo nitataka kukopi njia zao, nitakapotaka kukopi asili ya nguvu zao wao. Rafiki yangu, fuga nywele kama Samson, huwezi kuwa na nguvu, sio asili ya nguvu zako, sio namna ya wewe ulivyotengwa, sio namna yako. Tafuta ujue. Na fundisho la mbele linapokuja, masikio yako ya ndani yanafunguka. Mungu lazima atakusemesha wewe, nimekuita, fanya hiki, hiki ndicho unacho, hiki ndio ninachokwambia, hiki. Endelea kusoma mstari wa 3. Matendo ya 6 mstari wa 3 anasemaje? Angalia mitume wanasema wakisema, basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Ili jambo sio la kwetu, linataka lituondoe sisi kwenye jambo letu. Acha tuchague wengine tuwape hili jambo. Lakini sisi tunatengeneza system ambayo itaturuhusu. Angalia anachosema mstari wa 4. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Hiki ndicho ambacho Yesu ametupa sisi kufanya. Haijalishi sasa nimekuwa kiwango gani, kama nimeitwa kuomba na kulihudumia neno, acha nichague watu wengine watakaoshughulika na masuala ya muziki, acha nichague watu wengine watakaoshughulika na masuala ya posters, acha nichague na watu wengine watakaoshughulika na masuala ya mtandao na masuala ya kutangaza matangazo, ila mimi nitadumu, nitadumu, nitadumu kwenye asili ya kwangu, nitadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Kama hiki ndicho ambacho takiwa ni dumu kufanya, haijalishi kuna uhitaji wa jambo lingine la muhimu, sitaondoka kwenye asili ya nguvu zangu. Nitaacha hayo masuala ya muhimu kwa watu wengine, Nitachagua kina Stefano, nitaacha wafanye kazi hizo zingine, lakini mimi Mungu aliniambia ukitaka huduma hii iende mbele, nahitaji ufunge kila siku, kila wiki siku 3. Haijalishi wengine hawafungi, mimi nitafunga. Mimi Mungu aliniambia lazima uwe na hicho kitu. Mungu aliniambia ninapoanza, Mungu aliniambia ninapoanza hii huduma, Mungu aliniambia. Na kwa sababu hii haijalishi kinaonekanaje hichi kitu, mimi nitakifanya hiki, kwa sababu hiki ndio asili. Hizi ndio njia ambazo mababa walipita wakawa na ushawishi juu ya Afrika nzima, walizopita wakina Reinhard Bonnke wakawa na ushawishi juu ya Afrika nzima, kwa sababu kuna vitu walikuwa hawafanyi kila kitu, ila walidumu kwenye kile ambacho Mungu aliwaambia fanyeni hiki. Kuna wengine hadi Mungu amewapa aina ya ujumbe wa kuhubiri. Wewe hubiri hiki, usihame hapa. Kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Kingsley Okonkwo nchini Nigeria, ni mtu wa mahusiano na ndoa. Mungu amemwita hakumkuti kwenye vitu vingine, na hicho kitu cha mahusiano na ndoa kimempeleka kimataifa. Sio kwamba hawezi afahamu vitu vingine, anafahamu, lakini anajua asili ya nguvu zake imempa mpaka. Usijilazimishe. Asili ya nguvu zako inaweza kukupa mpaka. Usitoke nje ya hili fundisho. Fundisha kitu cha namna hii. Asili ya nguvu zako inaweza kusema usiondoke kwenye aina hii ya biashara. Nataka ufanye biashara hii tu. Usiseme nimepata wazo lingine. Mbona wale kule kama wanafanikiwa? No. Umeuza viazi, pambana na viazi. Oh, haleluya. Haleluya. Nipe mstari mbili ya mwisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Lazima ujue namna ulivyotengwa na ukae hapo. Soma hilo andiko 1 2 3. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hebu sema vyote ni halali, ila sio vyote vinafaa. Yes. Na amesema hebu soma na 1 2 3. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Hiyo ni kwako, sio kwa kila mtu. Kwangu mimi najua kabisa kila aina ya mfungo ni halali kwangu, lakini inawezekana Mungu akaja kwangu akasema, Eze, mfungo wako wewe hakuna kunywa maji. So haijalishi, nafahamu kuna mfungo wa kunywa maji, sio? Ila kuna namna Mungu anaweza akasema na mimi. Anaweza akasema, Eze, mfungo wako wewe kila unapofunga hakikisha unatumia maji. Haijalishi kuna wengine wanafunga kavu, mimi nitatumia maji. Kwa nini? Vitu vyote ni halali kwangu, ila kwangu mimi pia kuna vinavyofaa. Haleluya. Nisikize, ninapozungumzia kuhusu kujitenga kuna namna mbili. Kuna vitu vya kuacha, alafu kuna vitu vya kufanya. Sio unasema tu nimeacha hivi. Baada ya kuacha hivi kuna vya kufanya. Nasema consecration is abstaining from and devotion to. Kuna vitu tunaviacha, alafu kuna namna unaweza kufanya vingine. Mwingine Mungu atamwambia, sasa wewe kila utakapoona umepata faida, rudi nyumbani kwako, jifungie ndani, weka wimbo wa kuabudu, alafu abudu tu kwa masaa mawili, alafu toka nje. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekupa utaratibu wa namna hiyo, usijaribu kujizuia hata mara moja. Kile ambacho Mungu anakuambia ukifanye, hakikisha unakifanya. Haleluya. Mstari wa mwisho kwa leo, Wakorintho wa kwanza 10:23. Wakorintho wa kwanza 10:23. Biblia inasema hivi, vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Hebu sema si vyote vijengavyo. Yes, kuna vitu Mungu atakupa kwako. Kwako wewe ndio vinaweza vikajenga huduma yako. Kwako wewe ndio vinaweza vikajenga maisha yako. Kwako wewe ndio vinaweza vikajenga biashara yako. Mungu akikwambia fanye hiki kitu cha namna hii, hakikisha unadumu kwenye hicho kitu. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Hizi ndio njia ambazo walikuwa wanapita mababa, njia za zamani, njia zilizo njema na zikaleta matokeo na mafanikio kwenye maisha yao. Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Ninaomba.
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 Unionyeshe namna ulivyonitenga. Namna ulivyonitenga tofauti na mtu mwingine. Namna ulivyoniita tofauti na mtu mwingine. Nionyeshe. Nionyeshe huo upekee ulioniwekea mimi. Nionyeshe huo upekee ulioniwekea mimi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nisikize mtu wa Mungu. Kwa Samson aliambia usinyoe nywele, lakini kwa Daudi aliambia wewe ni mtu wa ibada. Anasema mara tano katika siku nitakusifu, mara saba nafikiri. Mara saba kwa siku hii yeye atakuwa na msifu Mungu. Kwa nini? Mungu alimwambia sasa uhitaji maombi mengi. Kwako wewe nimwambia kitu hiki. Nikukute mara saba daily ukisema wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna. Na hicho ndicho kilisababisha jamaa awe mfalme. Alipoenda kwa Daniel akamwambia anyoe nywele pia. Alimwambia Daniel, wewe nataka namna hii iwepo kwako. Daniel, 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 mara tatu kwa siku nikukute unaomba. Mara tatu. Haijalishi ni waziri mkuu na majukumu mengi kiasi gani, mara tatu kwa siku nikukute unaomba. Wewe Mungu amekwambia nini ambacho unajua hicho ni kitu cha kiagano kati yako na Mungu? Amekwambia nini? Amekwambia nini? Sema Baba niambie. Sema Baba niambie. Baba nionyeshe. Baba nionyeshe kile ambacho mimi natakiwa kufanya. Mimi natakiwa kufanya. Mimi natakiwa kufanya ili nidumu kwenye agano pamoja na wewe, ili nidumu kwenye agano litakaloleta mafanikio, litakaloleta mafanikio. Mungu niambie, huduma hii ulionipa, huduma hii ulionipa ipo kwenye jambo gani? Kuna jambo gani la kipekee kwenye hii huduma? Kuna jambo gani la upekee kwenye huduma yangu ambalo hilo nikilifanya na kuwa nipo kwenye agano la hii huduma, kiasi ambacho huduma itakuwa, watu wataongezeka, watu watakuwa wengi. Nionyeshe mambo ya kufanya kama huduma kwa jina la Yesu. Kuna huduma zingine zitaambiwa toeni sadaka kwenye huduma fulani kila mwaka, kuweni partners wa huduma fulani kila mwaka, ndio huduma yenu itakuwa. Kuna huduma zingine zitaambiwa hakikisheni na ibada za namna hii kila mwaka, kila mwezi na ibada za namna hii. Kuna ibada za namna hii. Nikiwa nasoma Mungu alisema nianzishe ibada kila mwezi, tulikuwa tunaziita Holy Ghost Service, ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu kila mwezi. Haijalishi najua kanisa wanafunzi zangu wote wameshajazwa Roho, lakini kila mwezi nilikuwa nafanya hizo ibada. Kwa sababu gani? Ni maelekezo kila mwezi, fanya hiyo, fanya hiyo, fanya hiyo, na ilisababisha watu waongezeke kwenye kumjua Mungu. Sema Baba, katika jina la Yesu, niambie kama huduma umetupa kitu gani cha kukifanya cha kiagano kinachotutenga sisi na kutofautisha na huduma nyingine, kiasi ambacho kwenye ulimwengu wa roho huduma yetu inafahamika, kwenye ulimwengu wa roho huduma yetu inatambulikana. Baba niambie, Baba nionyeshe, na tukakifanya hicho, na tupe nguvu ya kukifanya hicho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niambie Bwana, kiuchumi kuna kitu gani umetaka nikifanye cha kipekee, cha kipekee kinachonipa kuwepo ndani ya agano la kiuchumi? Nionyeshe e Bwana, ni kipi umenipa kukifanya ili nikifanye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramashanda basi rekadabazanda bashanda. Hii ndio maana watu ambao wanatoa sadaka kwa miungu wanafanikiwa. Wamegundua ni vitu gani agano lao linataka, wameona ni vitu gani agano lao linataka. Lazima tuone agano letu linataka vitu gani, agano letu linataka vitu gani. Hizi ndio njia walizopita wakuu, ndizo njia walizopita wakuu. Waligundua tu kwenye uchumi Mungu amewambia wafanye 1 2 3. Ramashaka rabasia leka namanda bashande lekolobozia liga lamazondo boshanda. Kwenye malezi ya familia, Mungu anakupa kitu gani kuhusu familia yako ambacho hicho tu unatakiwa utunze kukifanya, ujitunze kukifanya, ujitunze kukifanya. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani Mungu amekwambia? Hiyo ni consecration ya kwako. Anasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Kuna vitu ambavyo wewe ukivifanya ndio vinakujenga, hata kama havifanani na vya wengine, lakini kuna vingine ni halali, lakini ukivifanya havitakujenga, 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 havitajenga huduma yako, havitajenga maisha yako, kwa sababu Mungu hajakupa hivyo kama consecration yako. Oh, kuna wengine Mungu anawaita.
Mashaka labada lepa rabashaka labakorobosia lenda mashante. Haleluya. Sijui unafahamu hata kwenye watumishi wa Mungu namna ya kuruhusu nguvu za Mungu ziende kwa watu wengine wanatofautiana.
Yes.
Kuna kitu Mungu anakwambia wewe fanya namna hii, wewe fanya namna hii. Sio kila anayepuliza na wewe ukapulize. Mwingine anaweza kuna mtu TB Joshua aliweka mkono wake anachezesha namna hii, ilikuwa namna yake. Utakuta Benny Hinn saa nyingine anatupa mkono wake au anatupa koti na nguvu za Mungu zinatembea, ni namna yake. Lazima ujue upekee ambao Mungu amekuwekea, ambao unaweza kuruhusu nguvu za Mungu. Samson anasema hivi, nitatoka nje na kujitikisa kama jana. Kumbe Samson alikuwa anataka nguvu za Mungu zitoke, anashake namna hii. Ni namna ya Samson. Wewe namna yako ni ipi? Ambayo hiyo ukisema, kuna watu wengine unaona kila wanapoomba kuna neno wanalitamka. Mungu amewapa hilo neno. Mwingine ameambiwa tu utasema nguvu ya msalaba. Mwingine ameambiwa tu utasema damu ya Yesu. Mwingine ameambiwa utasema tu jina la Yesu. Usifikiri wanaomba tu sababu yote kwenye maandiko. Kuna vitu wamepewa specific. Na wakisema namna hiyo, utaona nguvu za Mungu zinapotembea. Ramashaka na bakolo kusia. Mungu akuonyeshe cha kwako. Mungu akuonyeshe ya kwako ya kipekee. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya akwambiaje hivi leo, ndivyo baraka hizi zitakazokujilia. Kama hujui alichokuambia, hakuna baraka itakayokujilia. Lazima akwambie na ufanye hicho, ndivyo baraka ikujilie. Rabashata rabakoya. Hakuna baraka kama hakuna unachokifahamu. Hakuna baraka kama hakuna namna ya kipekee uliyopewa. Robosia manda rabakoya mandi lika rabashanda rabako rabasia. Wewe namna yako ya kujitenga ni ipi? Namna yako ya kutakaswa ni ipi? Namna yako ya kutakaswa ni ipi? Oh, kwa Yohana ilikuwa ni kukaa jangwani, ilikuwa ni kukaa jangwani, ilikuwa ni kula nzige na asali. Alikuwa hali chakula kingine, kwa sababu nzige na asali ndio ziliamuliwa yeye ale ili alete matokeo. Hakuruhusiwa hata kuvaa kama wengine, ilibidi avae singa za ngamia, avae mshipi kiunoni, Tunarudi kwenye asili. Tunajiuliza mbona hatukui, mbona hatustawi? Tumeacha asili, tumeacha asili, tumeacha asili. Baba, tunarejea kwenye asili.
Yes, Jesus.
Lada baba shata la basa la maganda basanda.
Jana reketeteteke
Unasema lakini nilifanya muda mrefu haikuleta matokeo. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Kama ulikuwa unaombea watoto wako, Mungu alikuwekea huo utaratibu, ulikuwa unafunga kwa ajili yao kila Jumatatu, rejea kila Jumatatu kufunga kwa ajili yao. Haijalishi wameacha njia ya wokovu, haijalishi wamekataa elimu, haijalishi wapo ovyo, rudi kuwaombea kila Jumatatu. Rudi, rudi. Ulikuwa unaomba kanisa likue, ulikuwa unaomba huduma ikue, haijalishi unaona haijakuwa, rudi kwenye asili, rudi kwenye asili, itakulipa tu, itakulipa tu, itakulipa tu.
ya likandoro
Yesu alitunza asili yake. Hata makutano alipokuja, yeye alienda mlimani kuomba, akawacha makutano. Wanafunzi walitunza asili yao, hata walipohitajika wafanye vitu vingine, wakasema no, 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 haitupasi kuacha masuala ya neno, sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hii ndio asili ya kwetu, hii ndio asili ya kwetu.
Yamando rimama kushekete kepo zeliska noskedelegedia mando rimama
Ambao hawakubaliani kukaa kwenye asili ya huduma waliopewa, hawajaitwa kwenye huduma yako. Ambao hawakubaliani kukaa kwenye asili ya kanisa ambalo Mungu amekupa ulichunge, hawajaitwa kukaa kwenye hiyo kanisa, wala usisumbuke nao. Walioitwa watakaa kwenye hizo asili, watakaa kwenye hizo namna. Oh, ramashaka ramanda. Usiogope kuambia watu hiki ndicho Mungu alichotuambia kama huduma, hichi ndicho Mungu alichotuambia kama huduma. Ramakayamanda labasia
mama shandele ila konta riba
lena mashande.
katika jina la Yesu Kristo jaliska noskedelegedia mando rimama kusha
Usiogope watu kama Sauli, ukasema naliogopa watu, naliogopa watu, nikafanya ambacho sijaambiwa. No, hata kama nikitoa sadaka, kama Mungu angewaambia kama huduma, leo hii kwenye ibada za namna hii msitoe sadaka, msitoe. Kama aliwaambia mtoe, toeni. Usijifanye kama Sauli, kwa sababu kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka. Rabakaramandalabasia likalabashandobosi kadababashande legadabadabashanda.
Yamando
Kinaweza kikawa ni chema kama utoaji wa sadaka, lakini Sauli alikatazwa asiitoe ile sadaka. Haijalishi ni chema, lakini hakifai. Haijalishi ni halali, lakini hakijengi, lakini hakijengi, lakini hakijengi. Hakiwezi kujenga ufalme wake, hakiwezi kujenga ufalme wake, hata kama ni kitu chema na halali kabisa, lakini hakijengi ufalme wake, hakifai kwa ufalme wake kwa wakati huo, hakifai. Utii bora kuliko sadaka. La manda mashande ligadabashandorosia
Yamandare mama koshe
kadamandorosia, katika jina la Yesu.
tadide yakandara
Thank you Jesus.
yamandori mama kushakata ori kandoro
Asante Roho Mtakatifu. Leo ni leo, Mungu ametuonyesha njia ya kwanza.
mama shanda
Karibu tena kesho tutakuwa tunaendelea na njia zingine, njia za zamani ambazo mababa zetu walipita na zikaleta destiny za ajabu, zikaleta watu wakuu sio kwa kawaida.
shandele dara yamandara sadaka
Walitoka kuwa ordinary men, watu wa kawaida kabisa, wakawa watu wenye enviable destiny, destiny za kutamaniwa, kwa sababu kuna namna walikaa kwenye njia za namna hii.
shandele mama mandoro shandara
Mungu alipowaambia tu utafanya hivi, walifanya hivyo miaka yao yote, walifanya hivyo maisha yao yote.
yamando mama koshikentelegedia mandora mama
In Jesus name, katika jina la Yesu, amen.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwadhimisha Bwana tu hapo ulipo. Inawezekana kabisa kwa hiki ambacho umekisikia, Mungu amekusemesha jambo. Kwa hiyo hilo jambo ambalo Mungu amekusemesha, tafadhali sana usiache kulifanya. Lakini Bwana ananiambia kuna watu wawili ambao juu ya vichwa vyenu kuna kifuniko, just a cover, covering ambayo imeondoa kudhihirika utukufu wa Mungu. Hiki kitu kiko juu yako, ni cover, just a cover, two people. Kuna cover iko juu yako. Just connect with this, I'm telling you this now. Kuna kitu kiko ni kama cover juu yako. Ninaposema maneno haya, nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Hapo ulipo, you will not feel that way you feel now. Kuna nguvu inaongezeka juu yako. Hicho kifuniko kinaondoka.
Hiyo cover inaondoka, kifuniko juu ya kichwa chako kinaondoka, hicho kifuniko kinaondoka. Wa kwanza ni Angel Rekota Libranoskata Lekanda Ramamashanda, kifuniko kinaondoka juu yako, kifuniko kinaondoka juu yako. Just cover, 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 cover inaondoka. Hiyo cover inaondoka, hiyo cover inaondoka, hiyo cover inaondoka, hiyo cover inaondoka. Na Mungu anasema at least have one day, one day, just a single day of fasting and prayer kwenye siku za wiki, yani kwenye siku za wiki zile siku saba, just have one day, single day. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Nyosha mikono yako juu Angel. Nyosha mikono yako juu Angel, na mtu mmoja asimame nyuma yake tafadhali. Rekota belones katelegedia mandora mama kashanda gaba jedebenesketeke pakata. Nitahesabu mara tatu, nguvu ya Mungu itashuka juu yako na hicho kifuniko kitaondoka. One, in the mighty name of Jesus. Two, in the mighty name of Jesus. Three, in the mighty name of Jesus. That cover is removed now in the mighty name of Jesus. Jadebanos katalagadabaya makonta ribenos katelia mando ripako shakanta lagadia. Mtu mmoja asimame nyuma ya Teresia pale pia. Rekotaka. Wewe baki pale pale, nguvu itakuja, usiondoke. The power will come to her. Usiondoke. Rekonta libranos katelia dabanoza Janes kanteliga dabaya mando ripapako shakanta yakanda rababazanda. Hiyo hali ya udhaifu, just a cover, ni cover inakufunika. Unatoka, unashindwa kutoka nje ya mipaka yako ambayo unashindwa kutoka nje ya mipaka ambayo umewekewa. Roho Mtakatifu yuko hapo na anakufungua jumla tena, anakutoa kwenye hiyo mipaka, anakutoa kwenye hiyo cover, anakutoa jumla, anakutoa jumla, anakutoa jumla, anakutoa jumla. Hiyo nguvu ije juu yako. Kila connection na ulimwengu wa giza, kila connection na ulimwengu wa giza, just a single touch of the Holy Spirit. Arakonte venos katelia dabanoza jege de venos kataya. In the mighty name of Jesus Christ. Huo uzito unaopata kwenye kuomba, uzito unaosikia kwenye kuomba, uzito unaosikia kwenye kufunga, uzito unaosikia kwenye kuomba uondoke jumla kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu Teresia. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu juu yako. Don't feel that weak. Usifeel that, yani don't feel that weak. Usijione mdhaifu kiasi hicho. Don't feel that weak. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Just connect with your heart. Jeliska nova handorika toza venos kotolia entabanos kataya rama mashandelegedia mando ropo koseketeke pokosakata ya mando ripa pashanda. Naombeni mje. Sogea kwa dakika moja, tukimbia kimbia chap chap. Njoni nyinyi wawili tu. Kuna kitu Bwana anataka awasaidie. Just hizo cover ziondoke. Just come. Nahitaji touch ya mkono. Redenoma satelia. Kila udhaifu utaondoka. Just look at me. Tazama, look at me.